Line inshallah, Mungu atujalie. Masala ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wujuhu yawmaidhin ila rabbiha, kuna nyuso zitang'ara siku hiyo, zitakuwa ziking'ara. Maanake hakuna ataona kumwangalia Mwenyezi Mungu naye ni mchafu, una matongo. Na matongo si yale ya kulala, matongo ni nini? Madhambi. Ukiwa wewe una madhambi humuoni Mungu. Nyuso zitaka kwenda kumuona Mwenyezi Mungu ni zile nyuso zilizokuwa na madhambi. Na Mtume akaifasiri namna ya kumuona, akatuambia innakum satarauna rabbakum yawmal qiyama la tudhamuna kama tarawna albadra, nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama, hakuna kusongana wala hakuna kutafuta kama mwezi wa 29, kalbadri, kama mwezi wa 15. Huko mtu katika mwezi siku ile full moon, kuna mtu kamwangalia mwezi leo uko, ikiwa hauko kuna mvua, wala hakuna kusongamana. Aliyoko lao watu wa Mombasa wote wataingia uwanda mmoja waangalie mwezi ule wa siku 10, mwezi 15 full moon, kila mmoja atauona kwa raha, hakuna shingo kuumia, sijauona mimi, basi we huoni. Kila loketi pale pale wauona very clear. Hakuna anaona mwezi akasema mimi mbona nauona uko mbali sana. Maadamu macho yako yaona vizuri, nyote mwauona sawa sawa ule mwezi. Mtume yotupigia mfano ili ujue kwamba namna unavyoona mwezi bila tabu ndivyo utakavyomuona Mwenyezi Mungu bila ya muhimu ni Mungu atujalie. Kwa hiyo kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuyaona mambo yake. Ukiyaona mambo yake hapa utakwenda kumuona mwenyewe. Wewe hutaki mambo yake kuyaona mambo yake hapa utakwenda kumuona mwenyewe. Tuko sasa, wewe wapinga mambo ya president, president atakubali uende kwake? Lakini ikiwa wewe ya support mambo yake, ukisikia ukimwambia bwana naomba kuja kuonana na wewe, atakwambia karibu nione. Yeye atakupangia bwana njoo mimi nataka kuonana na wewe. Kwa hiyo ayaonao mambo ya Mwenyezi Mungu hapa duniani atakwenda kumuona mwenyewe, na asotaka kuyaona basi atakwenda kuona mambo mengine. Inshallah Mungu atujalie mwenye kumuona. Naam.
Assalamu alaikum.
Mkeo peponi, uliondoka ukamwacha mkeo hapa akaolewa na mwingine, na wewe umeingia peponi, na ule mume mwingine alomuoa pia akaingia peponi, na mke akaingia peponi, na wewe wamtaka ule, sawa. Na huyu wa pili alikuja kumuoa asema mimi sijawahi kuoa mke kama wewe, inshallah mimi na wewe peponi pamoja. Atampata nani? Si kinyang'anyiro hicho tena? Kama ilikuwa mambo ya kidunia mungenyang'anyia, lakini maadamu Mwenyezi Mungu ajua huyu astahiki nani, wewe mmoja wapo atamsahau. Wajua huwezi wewe kama Mungu hakukuonesha hoyo ungemuona? Nani aliokuonesha? Na wewe ulimuona mzuri, pengine pale mtaani kwenu hakuna mtakae. Kila neno salala tamani au leo mwanamke aondoke hapa. Ah, ametukoma hapa. Wewe ukaona ukakiona kana chombo hichi hawa hawakioni. Ule aliowafanya watu wamuone mbaya ndio alokufanya wewe ukamuona nani? Kaona hakuna kama yule ulimwenguni. Sister, umeumbwa umeshushwa, sijawahi kuona hata kwenye TikTok mzuri kama wewe. Wendani wako wakimwona ufunga macho aswa akaifanya ntongo hata kumwangalia. Sasa na hoko wajua tatizo si wewe tu kwa amekuridhisha sana, je na yeye pengine wewe ulikijivunia, lakini yeye akivumilia. Wewe sengine unaweza kunena wallahi mwanamke sijapata mwanamke akanionyesha raha kama huyo, na yeye kwa moyoni unaenda sijapata mwanamume asinionyeshe raha kama huyo. Yeye kuonesha wewe raha, lakini wewe humuoneshi yeye. Sasa akaja mwingine, ukifa wewe akaja mwingine akasema sasa na mimi nimeolewa. Wewe humuudhi, lakini kuna performance fulani wewe huperform kisawa sawa. Najibu wewe huperform kisawa sawa. Mekuya mwendani wake amemuoa, performance ikawa ya kisawa sawa, bila shaka atakuwa amefurahi wa kwanza na wa pili amemfurahia nani? Kwa hiyo ile kufurahia wa pili Mungu kusahuzisha wewe. Ukifufuka duniani hukumbuki kamwe kama ulikuwa una mwanamke wamtaka. Uzuri Mungu hatakupa kinyongo kwamba wamtamani na humpati. Mungu atakujalia umsahau kamwe, upambane na chombo kingine. Ukiulizwa wewe duniani ulioa mimi, ndo mwanzo. Tuko? Naam. Nani?
Naam, suala hukumu ya kiokoto. Hukumu ya kiokoto. Kiokoto ni kitu kiliokotwa, ni mali yaliokotwa. Manake kuna kiokoto cha mali na kuna kiokoto cha binadamu, na zote zina hukumu yake, lakini leo tuzungumzie cha mali. Mtu ameokota mali. Mtu kuokota mali, yale mali huwa yako aina mbili. Kuna mali ambayo kwamba yaweza kukaa, kuna na mali ambayo kwamba hayawezi kukaa. Umeokota fuko lina mikate ya sinia ndani, usipompata mtu magharibi urongo ndo hupati tena. Tuko hapa. Yaani kuna weza ukaokota kitu ambacho kitu chenyewe chaweza kustahimili na kukaa, naweza kuokota kitu chenyewe hakiwezi kustahimili wala hakiwezi kukaa. Nini hukumu? Na chenye kukaa ziko aina ngapi? Kuna mali ukiyaokota mwenyewe aweza kuyaulizia siku mbili tatu. Mathalan, umeokota shilingi 50, mtu aweza kuikumbuka siku ngapi ile shilingi 50? Kuna mwingine pale pale tu kimpotea tu, nilikuwa na 50 hapa, na hakika nilikuwa na 50 lakini hata sijui iko wapi, tena nayo. Manake aona kupoteza time kwa kufikiria shilingi 50, ile time ni muhimu kuliko. Lakini kuna mwingine kila akiswali, ya Rabbi nione 50 yangu, ya Rabbi nione 50. Kwa sababu kwake 50 ni muhimu. Tumefahamu vizuri hapa. Na kuna mali mtu aweza kuketi mwaka mzima yeye bado kila akikaa, sijui begi langu, sijui hambegi yangu, sijui kipochi changu, sijui bahasha yangu imekwenda wapi. Tumefahamiana? Na mwenye kuokota pia wako aina ngapi? Mbili. Kuna mwenye kuokota akaona mimi nimeokota ni zareni, yani khalas ndo nishaupanchi, si ndio mwasema namna hiyo lugha, ashaufanya nini? Ashaupanchi. Kuna la, hii ni haki ya watu, ni juu yangu mimi nimwekee mpaka mwenyewe atakapotokea. Sawa? Darasa refu hii, lakini twende kidogo kidogo. Hichi kiliokotwa ambacho kwamba sawa kiwe ni chingi, sawa ni kiwe, tuwazungumzie waliokota. Ikiwa wewe umeokota watamani iwe ni zare, tunajua maana kutamani iwe ni zare, yani ziwe ni zako ya kulazimu, utangazie hichi uliokiokota ala hasabi ya kiokoto. Ikiwa kiokoto chenyewe mtu aweza kukisahau baada ya siku mbili, tukwambia ukitangazia kwa muda, utakitangazia ile sehemu uliyoiokota, utakitangazia kwenye milango ya msikiti, si msikitini, milango ya msikiti, utatangaza sokoni. Jamani, kuna dhahabu mmeiokota, usinene kuna kipuli, utakuwa huna akili na wewe. Nena kuna dhahabu mmeokota, mwate aje aseme mbangili, ni mkufu, ni kikhuramu, ni kipini, ni kipuli. Siku hizi kuna na zingine za kitovu, kuna na za ndani ya ulimi, hata sisi zitaitwa iye maina hayo sasa. Robistara zisende na mbali tena. Tuko tumefahamu hapa ndugu zangu. Ulokiokota ni kitu ambacho kwamba hakisahauliki mwaka, utakitangazia mwaka. Yaani tutakwambia wewe haya maelezo ni kwa yule ambaye kwamba ataka kile kitu kiwe ni cha nani? Chake. Lakini la, mimi mekiokota nitamhifadhia mwenyewe, kiweke wala usikitangazie. Metokea utampa, hakutokea wewe huna, bora tu waambie na wale warithi wako, jamanini, msione hii dhahabu mmeweka hapa kwamba ni na wanyima, hii niliiokota na sitaki kuimiliki, kwa sababu kumiliki dharubu yake ni hiyo. Wewe kitu hakisahuliki mwaka, lazima mwaka mzima continuously ufanye nini? Tangaza, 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 mpaka ikifika mwaka ndio sharia imekuruhusu sasa hii nzare. Kazi si kazi hiyo. Sasa mimi nikaona kazi hiyo mimi niketizie utangaza 10,000 kila siku, utangaza tangaza, na ziketi hapo. Metokea mwenyewe, sawa, hakutokea ndo zimeketi hapo. Kwa hiyo tumefahamu kwamba wenye kuokota kuna aina mbili, kuna watakao kuwa ni zare, kuna watakao kuwa ni haya. Umetangaza mwaka mzima, Haimaanishi tukizungumza zare kwamba ni zako, lao akitokea mwenyewe hufai kufanya nini? Lakini kwamba ni zare kwamba wastahiki sasa, wataka kutumia, wataka kuinvest, wataka, umenifahamu? Wataka kumiliki, sasa iwe ni chako, haina neno. Asipotokea ni halali yako, lakini siku akitokea ni lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Umpe mwenyewe. Sasa mimi la sikutangaza, sikukiweka, nimefanya, nimekiinvest. Pesa hizi pata zare milioni 2, mimi naweza kufungua biashara, nikafungua biashara nikapata faida. Suala hii ya mali hii milioni 3 niliyoiokota, zaka nani atatolea? Si tutakuuliza wewe, watukua hizi milioni 3 ni zako au watukua ni amana tu imewekwa kwako wewe? Muko hapa. Mimi Khalid amenipa milioni 2 nimwekee, lakini hakuna mbia fanyia biashara. Hii milioni 2 mimi nikaifanyia biashara, imefika mwaka, hii milioni 2 nitaitolea zaka ni mimi au ni Khalid? Ni Khalid, kwa sababu si yangu, si yangu mimi. Sasa kile cha juu ninachokipata, kile cha juu ninachokipata ni changu. Lakini wakati gani kitakuwa ni changu? Ikiwa husnu dhani yangu kujua kwamba Khalid hatokasirika kwamba mimi hii pesa nimeifanyia biashara. Lakini ikiwa mwenyewe lao akisikia bwana, mimi na wewe hatukuaga na hayo. Manake usiangalie mimi nikifanya biashara itapata faida. Angalia lao ukipata hasara utaweza kuzikomboa. Sio kisha bwana Khalid, bwana utanisamee, wallahi nilikuwa natarajia nilikuwa nimepata dili zuri. Hakuna dili zuri wala ovu, nataka changu. Kwa hiyo ukifanyia invest zile faida uliopata, auliza nafaa kwenda nao hija, nenda. Wafaa kwenda nao kufanya nini tena? Kufukua kisima, fukua. Wataka kuoa, oa. Wataka kujenga msikiti, jenga. Lakini capital bado iko. Au ile ile capital niliyoiokota milioni 3 nimeitangaza, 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 hakutokea. Mimi nafaa ile capital kujengea msikiti, kuendea hija, lakini nimekwambia kwa sharti iwe ni moja, wakati wowote, siku yoyote, saa yoyote, mwaka wowote, atakapokutokea mwenyewe ni lazima ufanye nini? Sio mwambie bwana nimekaa nayo sana mpaka nikaenda nazo hija. Wewe wafaa kuzimiliki, lakini kwa sharti akitokea mwenyewe utafanya nini? Maana kufaa kumiliki kwamba usife na ndaa, fanyia kazi. Wa ila wewe hutaki kumiliki, hufai kuzifanyia kazi. Manake hufai kufanyia kazi kitu ambacho si chako. Nafikiri imefahamika hapa. Sasa kumeokotwa senti msikitini, imamu umetangaza, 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 umetangaza. Je, wafaa kugawanyana naye na mwenye kuadhini? Hakutokea mtu, yatarudi yale yale. Wafaa ikiwa watagawanyiana kwa sharti lao wakitokea mwenyewe. Na mara nyingi ikiwa mtu ameiwa amepotelewa msikitini atanena sadaka hiyo. Je, yafaa mtu baada ya kupotelewa ndio atie nia sadaka? Naam, yafaa, na ni uzuri utakuwa umemhalalishia yule mtu mwenye anataka kwenda kufanya nini, lakini haina thawabu kama ile ulioitoa. Thawabu ya baada ya kuwa imepotea waiwa kurudi hairudi ni thawabu, lakini yatofautiana na thawabu ile uliotoa mwenyewe mfukoni. Sio ukitia mkono, mimi silikuwa na 500, haya sadaka lillahi. Sadaka lillahi. Wewe hiyo 500 ungekuwa change mwenye kukuni kwambia bana imebakia 10, si to keep change. 10 utasaidia kwenye matatu hiyo. Lakini yafaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa. Na hadithi idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathi. Je, Mwenyezi Mungu atuambia mwanadamu hana mwanadamu, haikuwa Haikuwa ni ya mwanadamu, yani si yako wewe, si yako tena, ila masaa, kile ambacho kwamba wewe ulitembea ukakifanya hapa duniani ndo kitakuwa ni chako. Kisoku ambacho hukukifanya si chako. Sawa? Hizo nguo ulovaa wewe za nani? Umezipata? Umenunua. Mimi katunda nikakupa, utanena hizi nzangu umenunua na hizi mmepewa. Kwa hiyo kuna chako kwa kuwa umekituma wewe, kuna na kingine umepewa. Kwa hiyo kupewa, Mwenyezi Mungu hakusema hapeleki mwanadamu, yaani huwezi kumpa mwanadamu. Amekwambia wewe huwezi kupata ile ulokituma, lakini hakusema wewe huwezi kupewa ile ulokituma. Tufahamiane Kiswahili. Mwenyezi Mungu hajasema katika Qur'ani kwamba mwanadamu hawezi kupewa ila kile alotuma. Huwezi kukipata wewe ila wewe kile ulofanya nini? Ulokituma. Wewe umetuma nini ndio utakachokipata, kwa sababu wewe umekituma unastahili ukipate. Lakini hajasema huwezi kupewa. Hakuna aya imesema mwanadamu hawezi kupewa. Jamani, tufahamiane Kiswahili. Kama tumesema Qur'anan Arabia laisa lil insani, haikuwa ni yake. Chako siku zote ni kile ambacho kwamba ni chako, cha kupewa si chako, kilikuwa si chako, umepewa. Kuna tofauti ya chako, kuna na tofauti ya cha kupewa. Sijui mmenifahamu hapa? Waswahili kwambia mtu kwa chake haulizwi, lakini ikiwa ni chake, lakini ikiwa cha kupewa usikiaminie baba. Sawa? Na mtu siku zote huizatiti na chake, haizatiti na cha kupewa. Yule fanya yenye gari yenyewe imepewa, ingawa si aibu kupewa. Kaona gari nipe mimi, atapokea. Umenifahamu? Sasa Mwenyezi Mungu hajakataa katika Qur'ani kwamba mwanadamu hatopewa au akipewa haitomfikia. Wewe hutopata ile ulokituma wewe. Sasa ngoja, wewe umetoka kwenda kufanya kazi Saudia, kila afanyao hutia kwenye akaunti, wewe utapata zipi? Wewe utakuwa mwenyewe wajihesabu pesa ulonazo ni zipi ulozifanyia kazi wewe. Sawa? Ulozifanyia kazi wewe, utasema hesabu yangu kwamba mimi alhamdulillah nilikuwa nikifunga, alhamdulillah nikifanya kazi ya halali, alhamdulillah mimi hizi ndo natarajia kwenda kupata. Hizo ndo zako wewe ndo ukazipata. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa akupenda akakujalia na watu wakupe, lakini wewe ulikuwa wastahiki kupewa kabla hujapewa, hawajakupa. Wewe wastahiki upate thawabu. Mamako alikuwa wastahiki apate thawabu kama wewe si kijana mwema?
Hapastahili.
Kwa nini hastahiki? Kwa sababu anachostahiki. Unajua maana kustahiki? Kwamba ni chako umekifanyia, ni chako umekifanyia kazi. Kwa hiyo umekifanyia kazi wastahiki ukipate, lakini kwa kuwa ulimsomesha mwanao mpaka akawa sasa hivi ajua mpaka kuuliza masala mpaka namna kuichambua Qur'ani, kwa hiyo ana tena swala jingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hakufunga mlango kwamba huwezi kupeleka.
Kwa hivyo hii aya hii
Aya iko sawa. Aya yasema kuwa wewe si umeswali utakwenda kupata thawabu zako ulioswali, si umefunga utapata thawabu zako za kufunga. Sasa wewe upate thawabu za kutoa darasa na wewe ulikuwa kuja kusikiza, yatakuwa hayo? Yatakuwa wewe umekuja kusikiza darasa, wataka upate thawabu za kusikiliza au thawabu za kutoa?
za kusikiza
Za kusikiliza. Na mimi nitapata thawabu gani? Za kutoa. Inshallah kila mmoja Mungu ampe. Kwa nini nipewe? Kwa sababu ndio nilofanya mimi. Lakini sasa hizi mimi napata kwamba mimi nimezifanya. Je, wewe utapata thawabu ya mimi kukuombea Mungu kama sikukuombea?
basi,
Mimi sijakuombea Mungu, hupati. Kwa nini hupati?
kuja naombea,
Kwa sababu wewe hukuzifanya thawabu hizo. Lakini umekataliwa mimi nikikuombea upate?
niombea nitapata
Kwa nini upate? Na Mungu amenena wa alaysa lilinsani. Mungu hakunena hapati mwanadamu, anena si zake ila zile alizofanya yeye. Lakini za kupewa, cha kupewa ni chako?
za kupewa
Si chako.
na siku ya Kiyama zitamfaa.
Sasa thawabu faida yake kukufa kule Bamburi.
Nauliza maanake
Thawabu hufaa wapi?
Mungu amsema mwanadamu akishakufa ile pumzi za mwisho pale kitabu chake kimefungwa,
Aha. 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 Chako
hakuna amali tena ambayo inaendelea
ya utakao kuifanya wewe. Wewe wajua kuna sadaqatun jaria. Sasa ngoja. Sasa ngoja. Wewe tusipige mfano wewe. Sawa? Mtu amemfundisha mtu kuiba. Mekufa yeye. Ule ataendelea kufanya nini?
kuiba.
Sadaqatun jaria pia ile, lakini ya madhambi. Mimi nilikuwa sijui TikTok, wewe umenitiatia mpaka nimeiua, naiwa kutumia, naiwa kuposti, nimeiwa kufanya nilifanyalo sawa, nikuposti mazuri au nikuposti mabaya kupitia TikTok. Mwalimu wangu nani?
Izudin
Ikiwa ni mazuri utapata percentage yako, na ikiwa mabaya utapata percentage yako.
hiyo sawa, kwa ajili kuna aya sema man jaa bil hasana falahu ashru,
Sasa wewe, mimi nakwambia kuna wewe kupata kwa kuwa umefanya, kuna wewe kupata. Mtume atuambiaje? Man dalla ala khairi falahu ajru fa'ilihi. Wewe ulikuwa huji darasani, ni mtu akakutiatia, bwana nenda darasani, ukawaja. Wewe ukija una thawabu za kuja, na yeye ana thawabu za kuwa wewe umefanya nini? Alofanya yeye au alofanya wewe? Kwa nini yeye sasa apate?
amechangia
Amechangia kwani? Ulofanya ni wewe. Sasa si ni kwamba mtu hapati ila akifanyacho yeye. Mimi sikufanya mimi, amefanya mwingine. Hivi leo hapa mtu akielewa masala yoyote alikuwa akifanya kinyume, na mimi nina thawabu. Kwa nini? Nimemuelimisha ule mtu. Sasa nilofanya mimi ha? Lakini Mungu ameweka kwamba mtu akimfundisha mtu kheri, na yeye upata thawabu za ule mwenye kufanya. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wa alaysa lil insani zako wewe, kuna zako kama zako, kuna zako za kupewa. Unaona mfuko huu, hizi nzangu natoka nazo kazini, hizi mmepewa msikitini, hizi nzako kwa kutuma, hizi nzako kwa kufanya nini? Kupewa. Kwa sababu binadamu hupeleka. Hajasema Mwenyezi Mungu wa alaysa lilinsani hatta wa in utiya min ghairihi, mwanadamu hatopata hata akipewa. Mungu hajasema hata akipewa, lakini hakiwi chako ila ulokituma wewe, kile ndio wewe wastahiki. Yaani wewe waweza kwenda kumwambia Mungu, ya Rabbi, mbona mimi nilikuwa nikisomesha watu Qur'ani, thawabu zake leo sizioni? Una haki. Lakini usema ya Rabbi, hivi hakuna mtu kabisa hata mmoja alipita kaburini kwangu akasema Mungu amsamehe naye huyo alikuwa fruti yake tamu? Uko unao haki ya kulilia hilo? Huna. Huna, unao? Kwa sababu si haki, hukufanya wewe. Yaani mtu amepita kaburi, yani mathalan wazee wako wako hai wote wawili?
wote
Wote wameenda, Mungu awarahamu. Sasa je, wazazi wako kama wewe hukuombea Mungu, wana haki ya kulalamika?
hawana haki.
Walikuwa haki yao ni wafanye. Lakini leo wewe ukiwafanyia wao watafurahika, si haba. Nga bado twafanya nini? Twapata. Kijana chetu mashallah, akiondoka kwenye akiketi kwenye fruti ikiwa hakuna mteja, huntuombea na sisi dua. Akiketi kwenye fruti hakuna mteja, lakini usiseme bana hawa wateja afadhali waje. Mambo kuombea na dua saa zote, mimi nimekaa hapa kuuza fruti, sikukaa hapa kuuza dua. Tuko sasa ni tofauti. Mtume aliponena kwamba idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, sio inqata'a amalu ghairihi. Amali yako imekatika, hufanyi, lakini ya wengine kukufanyia iendelea. Ila na wewe ukiwa uliwafundisha watu amali yako katika. Sasa wewe fikiria Mtume swalla sallam ndio alitufundisha haya yote mazuri. Ni thawabu ngapi upata kila siku? Ni Waislamu wangapi ufanya mazuri kila siku kwa kupitia nani?
Rasulullah
Mtume swalla sallam. Sasa yeye Mtume hafanyi tena, amali imekatika kama yeye kufanya, lakini kama amali kuletewa, kupostiwa, haipiti sekundi. Tuko. Kwa hiyo hakuna kupingana baina wa alaysa lilinsani. Makusudiwa ni kwamba chako wewe kukifanya hakina tena kuendelea, lakini cha kufanyiwa ngoma na lende vugo. Umenifahamu sasa? Inqata amaluhu, yeye amali yake. Sasa sadaqatun jaria, sadaqatun jaria, Ni amali ni wewe uliiweka au ni wewe ulihusia. Maanake je, mimi sikusema mwenyewe tu mmetamani? Maanake saa ingine umekufa wewe, yani una watoto wadogo, na ukiona wewe mwenyewe maskini hukufikiria kwamba mimi kuna siku moja Mwenyezi Mungu atajalia watoto wangu waweze kuwa ni wenye kujenga misikiti, kufungua kujenga nyumba za mayatima, hata huna habari. Lakini huyu ameinukia akasema leo mimi najenga, nafukua kisima kumpelekea mamangu. Huyu akasema mimi nafukua kisima kumpelekea babangu. Huyu mimi natengeza kitu fulani kwa ajili thawabu zi Naam. Mungu hatumpekee mwenyewe mamake hata habari alikuwa hana. Wewe huwezi kufikiria jambo ambalo kwamba kile ukiliangalia kwa mtazamo halina mwelekeo. Wewe kula utafuta, utapanga kwamba kuna kujenga misikiti. Lakini Mungu akakuwekea watoto wako kila akifikiria mametu ametulia kwa maisha ya taabu sana, maisha ya dhiki sana. Miskini leo angekuweko mimi ningekuwa chakula atakacho, ningekuwa mtaa atakao ningemjengea. Waweza kumjengea mtaa atakao. Utaka mtaa, kuna mitaa bora uko peponi. Jenga msikiti, thawabu zimfikie. Jenga fukua kisima, thawabu zimfikie. Fungua, jenga hospitali, thawabu zimfikie. Jenga madrasa, saidia walimu wa madrasa, saidia wenye kuadhini misikitini. Tuko kwa hiyo umefahamu vizuri. Naam.
Swali la pili.
Kuna waja aina mbili. Haya, kuna waja aina mbili. Mwenyezi Mungu ashasema inna hadainahu najdain. Inshallah tushaongoza njia mbili. Na aya nyingine inna hadainahu sabila imma shakiran. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa nafsin wa ma sawa fa alhamaha fujuraha. Khalas, kila kitu. Hakuna mwanadamu anaoishi hajui kuna mazuri, hakuna hajui kuna mabaya. Sasa kuna kutaka mazuri, kuna na kutaka. Wewe ukitaka mazuri, Mungu kuwafikia kwenye mazuri. Na wewe ukitaka mabaya, angalia wewe, kuna siku darasa liko hapa hapa ukasema mimi leo sijisikii kwenda. Si kwa Mungu amesema leo usende, ni wewe umesema mimi leo sijisikii kwenda, Mungu akwambia usende. Kwani ukaenda faida yangu, faida ya nani? Umenifahamu? Sasa Mwenyezi Mungu humuongoza atakaye yeye kuongozwa. Ya Rabbi, mimi nataka kuongozwa, na Mungu atakuongoza. Wewe hutaki, Mungu akuongozewa? Mungu halazimishi. Mungu hakuna mja atakayekwenda kumwambia Mungu mbona mimi hukuniongoza, ila uko mja atamwambia Mwenyezi Mungu mimi sikujua mitume, sikusikia mashehe, sikujua. Ndio Mwenyezi Mungu kitambo akasema wama kunna muadhibina. Kwani mitume kazi yao kuja kufanya nini? Hawakuja kufanya advertisement, hawakuja kujenga majumba, hawakuja kuoa wake, wamekuja kuongoza watu. Umenifahamu? Sasa lakini wenye kuongozwa kuna atakaye, kuna na mwenyewe hataki. Utamuongoza vipi mtu hataki? Kwa hiyo wama rabbuka bidhallami lilabid, hakuna ambaye kwamba amepotea atakwenda kumwambia Mungu mimi, lakini Mungu hukutaka kuniongoza. Wewe ulitaka? Wewe ulitaka? Sasa wewe nikwambie, mathalan siku hizi kuna watu gawanya tende, wewe hukwenda kutaka ile tende, kisha nene mimi hakunipa, ulitaka kupewa? Lakini mimi nilikuja msinipe hapo. Na nene mtu alikwenda kwa Mungu ataka kuongozwa asiongoke. Ushawahi kusikia mtu amekuja msikitini akamwambia bwana basi tosha, sisi tulioko hapa bakia huko huko. Si wenyewe hiyo pepo upigania tu sisi tutangia. La. Ayao bismillah. Hata kama pangine lengo si Uislamu, hata asilimu kisha afanye nini? Achangiwe kisha ule merudi huko ato. Lakini sisi atakaye Uislamu tutafanya nini? Tutampa nia yake yeye na nani? Kwa sababu Uislamu si wetu. Hiyo kwa hiyo man yasha si amtakaye Mungu tu, man yasha yani man min ibadihi shaa an yahtadia yahdihi Allah. Huko haya saa zote ana kensa ya kublidi saa zote. Huyu ni kama wako watu saa zote utakuwa na mashuzi riah, yani saa zote. Kwani ufaa kuswali ukipiga mashuzi? Haifai. Kuna watu utakuwa na mikojo saa zote, mikojo saa zote utonatona. Sawa? Hawa hukumu yao ndio hukumu ya huyo. Pale wakati ataka kuswali atasafisha ile sehemu, aweke kama ni pampers, kama ni tupu ya mbele ataweka ni pampers, kama ni Ni always ile ataka kuweka. Kisha swali yate itoke mpaka ifike yate kwenye, ande kwenye kibula mpaka kwenye mihrabu, haina neno. Kuswali ataswali kama kawaida, lakini huyu hafai, ataka akijisafisha direct, akitoka kujisafisha yuenda kufanya nini? Labda ikiwa nkusubiri ni kusubiri mtu akimu swala, lakini ati akimaliza mwanzo atie story, lazima akabadilishe tena. Kwa hiyo huyu yatakiwa on the spot. Huyu aitwa salis, ni mtu mwenye najisi ya kuendelea, kama mikojo, kama ni riahi, kama ni madhii. Kuna watu saa zote utakuwa na madhii, kwa sababu wana matamaniwa sana sana, saa zote akikae chombo cha mwaga tu. Umenifahamu ha? Ewa. Naam.
Swali la pili, sauti ya mwanamke.
Sauti mwanamke hajakatazwa kuzungumza na mwanamume, lakini amepangiwa mpangilio wa namna ya kuzungumza, akaambiwa fala takhadhana bilqawli. Khudhu' ni nini maana khudhu'? Usilainishe. Yani mwanamke atakiwa akija kuzungumza na mwanamume awe na sauti ambayo kwamba haina mshukoshuko, sijui ulaini ulaini yako. Sheikh, salamu alaykum. Salama Sheikh, mzima, una neno? Mwambie akhi, jeshi. Lakini akizungumza na mumewe, haya vunda vunda. Yani hata kutukana mtukane kwa ile mahadhi ya kike yale. Lakini akizungumza na mwanamume hakuna masala ya khudhu'. Khudhu' ni kulainisha. Kwa Mwenyezi Mungu asema natija ya khudhu' siku zote ukimwona mwanamke ametongozwa na mwanamume, yani mimi nawapa leo, mwanamke yoyote akazungumza na mwanamume, mwanamume kisha akamtongoza, kabla kumwambia salala, mimi nimezungumza naye tu, sikumwambia nitongoze, ujue lazima katika kuzungumza naye ulilainisha sauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia katika hii aya, fala takhadhana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi, yule ambaye kwamba yeye ni mdhaifu wa imani, ukishakumlegezea sauti tu ashasema, ashajigonga. Lilompa dalili ya kuwa wewe umejigonga kwake nini? Ni sauti yako, instrumental ile. Shekhe, hujambo? Mzima shekhe? Ah, shekhe wewe. Ah, lazima shekhe atoka kwenye mipaka. Shehe utamlaumu shekhe kweli shekhe, lakini akhi mwanamke, Mtume swalla sallam asema ma taraktu fitnatan ba'di adharra, fitna ambayo yadhuru kwa wanazuoni kama wanawake. Na kuna wanawake mashallah wana sauti, akilia tu sauti yake hatari, hoyo hulia hakiteka. Sasa masala ya kuwa mwanamke kuja kusoma Qur'ani, kama atayasoma Qur'ani kama usomaji, lakini aje ni musabaka, lazima hapo kupatikane tahbir, kuichonga ile sauti. Hela naambia kweli jamanini, kuna anayesikia sauti ya mwanamke ikiwa nzuri asivutikiwe? Na hutovutikiwa ukasema ya salam sikiza Qur'ani, utanena ya salam sikiza. Wajua sauti ya kufanya uisikize Qur'ani, lakini wewe hutoisifu Qur'ani, utaisifu sauti. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia Abu Musa al-Ash'ari wasoma Qur'ani, alimwambia laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud. Nabi Abu Musa al-Ash'ari alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ningejua wanisikiliza la habartuhu laka tahbira, ningeichonga zaidi. Na moja katika vitu ambavyo kwamba sisi tutapata, Mungu atujalie tupate, ni kuwa tukiwa peponi. Mwenyezi Mungu asema fi raudhihim yuhbarun, wakiwa peponi hutumbuizwa. Wetu wa vijana zikakuimbia sauti nzuri, sauti nzuri, sura nzuri, sehemu nzuri. Hizi ni mudhhibati alhazan, zaondosha huzuni. Kae mahala uone almau wal khadra, maji na green, uone na uso mzuri na sauti nzuri. Utakunwa huyu hata kama hauna chumvi wala sukari, utakushuka vizuri, utashiba vizuri. Kwa hiyo haya masala yatakiwa tuwe makini sana kuwashindanisha mabinti, tena mabinti wamebalighi katika musabaqatul Qur'ani, yana walaki.
Fadhali zijana bado zikali hazitamaniki tamaniki zitoto haiyambo. Hayo kwamba ati kuna na maulidi, kuna harusi, wanawake tena na maspika, kwa wengine huko husagia ile sauti ya salam, sikia chombo kitakavyotoa sauti hiyo. Mwambia kwenye Qur'ani na walakin. Mashallah, katika kitu ambacho kwamba nimekiona Yemen, mwanamke hana musabaka wa Qur'ani akishakubalighi, hana kuna. Wanawake wamewahifadhi, wamehifadhi, wanatafuta yani wanafanya kila njia hawa wanawake wasifitini watu. Jamani, mwanamke ni chombo hatari. Mwanamke ni chombo hatari. Sasa wewe upate mwanamke sauti nzuri na sura nzuri na shepu nzuri. Alhamdulillah. Yahdikumullah aslih balakum. Lazima na jaji awe mzuri. Atake asitake. Natija yake jaji naye atakuwa mzuri. Mwingine maskini ataambiwa kidogo kafu yake haitoki uzuri, si kwa kafu yake haitoki uzuri, sauti si nzuri. Tukimbieni. Hasa sasa wewe mwanamke uye uimbe manyimbo ambao kwamba aghani maji na nyimbo mbaya, la yusminu wala yughni min ju'i, nyimbo mbaya, maneno mabaya, sijui walikuwa watafuta fitna gani. Kule Sanaa ukipiga simu, zamani ilikuwa kwa tukisoma sisi kule simu za nyumbani, ukipiga mathalan mimi namtaka rafiki yangu, ukipiga tusikia akishika hasemi salamu alaykum, hasemi mwanamke haanzi salamu. Wewe ukianza salamu alaykum, sikia salamu fulani yuko hako, basi hakuulizi wewe nani wala wataka. Lakini hawa kwetu salamu alaykum, salamu, wewe ndiye Ustadh Izudin mzima, ujambo, habari ya siku nyingi, mshindaje leo ntoa darasa msikitini? Ah, mashallah, Mungu akubariki. Na kuambia hivi, na suala nitaweza kuuliza sasa hivi, manake mimi napenda majibu yako. Wewe ndo moja kwa moja na wewe umekuwa ingia huku. Angalia Qur'ani inavyotufundisha katika jamani, wallahi hakuna kama Qur'ani. Fajaathu ihdahuma tamshi, akamjia mwanamke, amemjia mtume tena ala istihya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Baba akuita. Angemwambia hivyo, angemuuliza babako nani, ataka nini? Babangu yuwakuita akulipe kazi uliotufanyia. Basi utauliza tena swala. Lakini wewe nenda dukani usikie TV bei gani? Muna TV nchi 30? Mwanamke atakujibu a. Lakini hizi ni nzuri nazo 32. Wewe mkuuliza 30 mjibu hako. Wewe unataka kufungua story. Kwani wewe unapenda kuangalia nini? Azam au Zuku au Zuka au ye mwanamke, yani yuwafungua nini? Conversation. Ndio mwaita conversation. Na mwanamke hatakiwi afungue conversation na mwanamume. Mwanamke pokea swala, jibu, kwisha. Mwanamke huyu utafikiri migration. Ehe. Wewe umekuja kununua bidhaa, umekuja kununua mimi? Zikombe hizi za wapi? China. Unazo Japani? Hakuna. Basi keti kama remote. Lakini za China, lakini China hii mashallah nzuri, hebu shika angalie. Wewe tena hizi shemeji yangu nyumbani akipata atazipenda, haswa wewe zimekupendeza, tena zafanana na wewe. Mimi fanana zikombe sikutukana huku. Naam.
Assalamu alaikum.